Alqaulu thalith, kauli ya tatu na ya mwisho, ni wale waliosema kwamba anna al-ma'muma yaqra'u fi as-salati as-sirriyya, maamuma atasoma katika swala ya siri, wa bil fatihati fi as-salati al-jahriyya, na atasoma al-Fatiha peke yake katika swala ya jahara ya kudhihirisha. Hoja yao, hoja waliotumia ni hadithi ya Ubada ibn Samit al-Ansari al-Khazraji aliyopokea al-Imam al-Bukhari na akaipokea al-Imam Muslim. Qala, amesema Ubada, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, la salata liman lam yaqra bi ummi al-Quran, hana swala, hana swala asiyesoma suratul Fatiha. Sababu ummu al-Quran ni suratul Fatiha. Hadithi muttafaqun alayhi. Na katika riwaya aliyoitaja Ibn Hibban na al-Imam ad-Daraqutni amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tujzi'u salatu la yuqra'u fiha bi fatihati al-kitab, haitofaa swala ambayo ndani yake haitosomwa suratul Fatiha. Ameitaja al-Imam ad-Daraqutni na al-Imam Ibn Hibban na sanadi yake ni sahihi. Ama Daraqutni ameipokea kutoka kwa Ubada, na Ibn Hibban hakuipokea kutoka kwa Ubada, yeye ameipokea kutoka katika hadithi ya Abu Huraira biisnadin hasan. Hoja ngapi tumetaja za kauli hii? Moja, mbili. Hoja yao ya pili wenye kauli hii ya tatu ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla salatan lam yaqra fiha bi ummi alquran, atakayesali swala yoyote alafu hakusoma humo suratul Fatiha, fahiya khidajun fahiya khidajun fahiya khidajun ghairu tamam, basi swala yake hiyo ina mapungufu, ina mapungufu, ina mapungufu, haikukamilika. Faqila li Abi Hurairata, ikasemwa kuulizwa Abu Huraira, mmoja akamuuliza Abu Huraira, inna nakunu waraa al-imam, hakika sisi hatuisomi al-Fatiha kwa kuwa tuko nyuma ya imamu na yeye hatuachii fursa ya sisi tusome. Faqala, akasema, iqra biha fi nafsik, jisomee mwenyewe kwenye nafsi yako. Maana yake sirran, isome kwa siri, pasi na kupaza sauti. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim na al-Imamu Abu Daud na al-Imamu Tirmidhi na al-Imamu An-Nasa'i na al-Imamu Ibn Majah. Tunaelewa vizuri hapo? Aweza akauliza mtu swali kwamba hizi hadithi tuambiwa ni sahihi, zote ni sahihi, ile kule sahihi sahihi, lakini zapishana.
Watu wenye kauli ya pili wamejenga hoja kwa aya ya Qur'ani, wamejenga hoja na hadithi wa idha qaraa fa ansitu. Hizi zimekuja kwamba hana swala asiyesoma suratul Fatiha. Wakasema hadithi hizi mbili ambazo tumezitaja hapa zimeifanyia takhsis umumi wa ile aya. Aya imeenea, idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu, panaposomwa Qur'an nyamazeni. Kwa hiyo hata kama wewe utakosoma al-Fatiha nyuma ya imam utakuwa unyamaze, sio hivyo? Wakasema hawa hizi hadithi zimekuja kufanya takhsis, isipokuwa hatutonyamaza kwenye swala wakati wa kusoma suratul Fatiha hata kama imamu asoma. Ndio maana kuifanya takhsis ile umum iliyopo katika ile aya. Wa idha qaraa fansitu, na anaposoma imam nyamazeni. Hadithi ndio tumesoma hapa. Wao wanasema na hizi hadithi zimekuja kuifanyia takhsis ile hadithi, ila anaposoma, ila anapotaka kusoma maamuma suratul Fatiha hatonyamaza kimya, kwa kuwa hadithi zinasema hana swala asiyesoma suratul Fatiha, na haikumgusa kwamba ni mama au maamuma. Kila anayesali kama asome Fatiha hana swala. Wakazichukulia hivyo dhahiri. Lakini pia wakajenga hoja kwa hadithi ya Ubada katika kufanya takhsis masala haya. Ubada ibn Samit anasemaje? Ubada anasema radhiyallahu anhu, kunna khalfa rasulillah, sisi tulikuwa nyuma ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, fi salati alfajri, katika sala ya alfajiri. Faqaraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasoma mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Fathaqulat alayhi alqiraa, kisomo kikawa kigumu kwake, kutatazika kwenye usomaji. Falamma faragha, alipomaliza swala yake akawageukia masahaba akawauliza, la'allakum taqra'una khalfa imamikum, yaelekea nyinyi mnasoma huku nyuma ya imam, mnasoma nyinyi huku nyuma ya imam. Qulna na'am, tukasema ndiyo ya Rasulullah. Qala la taf'alu, msifanye jambo hilo. Mtume akawaambia la taf'alu, msifanye hilo jambo, illa bifatihati alkitab, illa kama mtasoma suratul Fatiha. Fa innahu la salata liman lam yaqra biha, kwani hakika hana swala asiyesoma suratul Fatiha. Amepokea al-Imam Abu Daud na ameitaja al-Imam al-Bukhari kwenye juzuu inayozungumzia masala ya qiraa, sio kwenye Sahihi al-Bukhari, na ameitaja al-Imam Tirmidhi na wengine. Japo hiki kipande fa innahu la salata liman lam yaqra biha au illa bi fatihati al-kitab, kipande au hadithi hii al-Imam al-Albani amekitolea illa tatu zinazopelekea isikubaliwe za kihadithi, na amezitaja hizo dosari tatu za hadithi hii kama illa kwenye Dhaif Abi Daud. Ukirejea kwenye Dhaif Abi Daud ya al-Imam al-Albani atakubainishia illa na dosari ya hii hadithi wanaoitegemea wale wanaosema kwamba tutasoma al-Fatiha hata kama ni swala ya jahra kwa kutumia hii hadithi. Tumefahamiana vizuri hapa.
Ni jambo kama tulivyosema lina ikhtilaf za wanawazuoni, na ikhtilafu hii ni ikhtilafu al-afham. Ukaelewa hivi, ukafahamu hivi, ukajitahidi kwenye kuzielewa hadith katika upande wa kuzielewa kama zilivyo matni, lakini katika upande pia wa kusahihisha na kudhoofisha. Alichokiona huyu sahihi, mwingine huona akakiona ni dhaifu, hii ni dhaifu kama tunavyoona hapa. Na kile ambacho kwamba kimeonekana ni sahihi kwa Sheikh Albani, kwa wengine kimeonekana ni dhaifu. Kwa ni ikhtilafu katika jitihada za kudhoofisha na kusahihisha. Naam. Kauli hii ni ya kauli ya kina nani? Lazima tujue. Wanaosema kwamba Al-Fatiha isomwe kwenye swala ya siri, kwenye swala ya dhahiri. Kauli hii imenasibishwa kwa al-Imamu Ibn Aunin. Ibn Aunin katika wanazuoni wakubwa kabisa. Wal-Imamu al-Auza'i pia imenasibishwa kwa al-Imamu al-Auza'i. Imamu wa wapi huyu Auza'i? Imam Auza'i ni imamu wa wapi? Al-Imam al-Auza'i maarufu, ana kauli zake nzuri. Katika hizo isbir nafsaka ala sunna au asbir nafsaka ala sunna, isubirishe nafsi yako katika sunna, iweke katika sunna, baki kwenye sunna. Waqif haythu waqafa alqaum, simama waliposimama watu masahaba, pale pale nawe simama. Waqul bima qalu, sema walioyasema. Wakufa amma kafu, jizuilie na yale waliojizuilia nayo wao. Wasluk sabila salafika salih, pita kwenye njia ya wema wako waliokutangulia. Huyu imam katika ni tabi'i tabi'ina, ni tabi'i tabi'in al-Imam al-Auza'i kwenye karne bora. Kwa hiyo kauli hii ya tatu miongoni mwa watu wake ni al-Imam al-Auza'i, Abu Amri Abdurrahman bin Amri al-Auza'i, Abu Amr Abdurrahman bin Amri al-Auza'i, imamu wa hadith na fiqh wa watu wa Sham. Sham, huyu ni imamu wa Sham. Wa Abu Thawr, na hii ni kauli ya al-Imam Abu Thawr. Wa ashabu Shafi'i, na wafuasi wa al-Imam Shafi'i, bali pia ni kauli ya Imam Shafi mwenyewe kwenye madhhabu yake mpya, kauli yake mpya al-qawl al-jadid. Alikuwa na kauli mbili, al-qawl al-qadim na al-qawl al-jadid. Al-qawl al-qadim Iraqi huko, al-qawl al-jadid Misri. Wa huwa madhhabu al-Bukhari, nayo ndiyo madhehebu ya al-Imam al-Bukhari, ndiyo madhehebu ya Bukhari kwamba usome al-Fatiha kwenye swala ya siri, swala ya jahara, soma Fatiha. Lakini pia ni kauli ya al-Imam Abu Muhammad Ibn Hazm, na ameichagua kauli hii al-Imam Shawkani wa Yemen. Na katika wanazuoni wa zama zetu hizi imetiliwa nguvu kauli hii na al-Imam Ibn Uthaymeen, lakini kadhalika al-Imam Ibn Baz, lakini kadhalika al-Imam Muqbil Ibn Hadi al-Wadi'i al-Hamdani wa Yemen, rahmatullahi ala al-jami'. Na kauli hii ya tatu ndiyo ambayo hata mimi naifanyia kazi, japo hoja za watu wenye kauli ya pili ina nguvu pia, ila naifanyia kazi kauli hii ya tatu.
Japo navutika na hoja ya watu wa kauli ya pili, hasa Sheikh Albani rahimahullah ta'ala. Na watu wa kauli ya pili sio kama wanakataza, wao wanaonelea yafaa kusoma, yafaa, lakini sio wajibu kwamba ni nguzo lazima usome. Wanatofautiana hapo tu, ila ukisoma hawakuonelei kwamba ni ubaya. Dhahiri. Sasa swali linakuja, atasoma wakati gani? Je, atasoma Al-Fatiha huyu maamuma baada ya imamu kumaliza Al-Fatiha? Na je, imamu akimaliza Al-Fatiha anyamaze kimya awasubirie maamuma wasome Fatiha? Hii ni kauli imetajwa na baadhi ya fuqaha, lakini wengine wakasema haina dalili kwamba ukimaliza Al-Fatiha unakaa kimya wasubiria maamuma wasome Fatiha yao. Wanasema hili halina ushahidi wala dalili, kwa sababu imamu akimaliza Al-Fatiha wala dhalin amin, papo hapo anaunganisha sura nyingine, ndio sunna. Sasa kama anasali nyuma ya imamu huyu ambaye anaunganisha, hawasubirii maamuma, atafanyaje huyu? Wakasema wenye kauli hii ya tatu, atasoma hivyo hivyo, ashaitikia amina asome Fatiha yake, hata kama imamu asoma sura nyingine. Bali wengine wakaonelea kwamba hata kama imamu anasoma na yeye soma. Imamu alhamdulillah rabbil alamin, na yako alhamdulillah, amin amin, imesemwa hilo. Bali wengine wakaonelea pia waweza kumwahi imamu ukasoma Fatiha kabla imamu hajaanza, katika kwali zilizotajwa na wanazuoni katika masala haya. Ila hila kwamba umtangulie, hapana. Ama kwamba ameanza kusoma Fatiha na wewe umeanza, alafu kaitikia amina yake labda ukamalizia, au akimaliza Fatiha ndio usome, hili sawa, hususan la kusubiri amalize al-Fatiha alafu ndio usome, hata kama yeye anasoma sura nyingine. Japo kama nilivyotangulia kusema, hoja za wenye kauli ya pili kwamba utasoma kwenye swala ya sirria ama swala ya jaharia, hapana. Hoja zao ukiziangalia, hatukupata fursa kuziorodhesha zile za Sheikh Albani rahimahullah ta'ala na jinsi anavyonakish dalili, ungeona habari zake. Tuushilie tu kwamba tumeona kuna ikhtilafu za wanazuoni, kuna kauli tatu. Kauli ya kwanza ambayo inasemaje? Na atanikumbusha kauli ya kwanza. Alqaulu alawwal ni kauli inasemaje? Anta maamuma hatosoma kwenye swala yoyote, hatosoma chochote kwenye swala yoyote, yeye anyamaze kimya mpaka mwisho, ila tu kwenye zile sehemu nyingine, kwenye rukuu, kwenye itidali. Kauli ya nani hiyo? Ibn Uyayna, Imam Thauri, na ni sehemu ya madhehebu ya watu wa Kufa kule Iraqi, ndio msimamo wao huo. Wengine Abu Hanifa mwenyewe. Haya, wewe unafuata hapo kauli ya pili, atasoma suratul Fatiha katika swala za siri peke yake, pasi na swala za jahara za kudhihirisha. Kauli ya nani hiyo? Imam Az-Zuhri, Malik bin Anas, Ahmad bin Hanbal, Ishaq bin Rahawayhi, na ni kauli ya kwanza katika kauli mbili za Imam Shafi'i na al-Imam Ibn al-Mubarak al-Marwazi Na katika wanachuoni wa sasa nani? Ibn Taymiyyah wa sasa wa hivi karibuni. Karne ya ngapi Ibn Taymiyyah? Ibn Taymiyyah hivi karibuni eti. Wewe utakujua kwamba Ibn Taymiyyah kafa mwaka 2000 na ngapi au mwaka 98? Sio sasa, karne ya 8 kama sijakosea. Al-Allama Al-Albani rahimahullah wa karne ya hii na Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ndio huyo wa zamani huko. Ibn Taymiyyah wa zamani. Sikumbuke wana takriban karne ya 8. Naam. Kauli ya pili hiyo. Kauli ya tatu Abu Kamila malizia. Maamuma atasoma katika swala ya siri na atasoma Fatiha peke yake kwenye swala ya kudhihirisha. Hiyo kauli ya nani hiyo? Al-Imam Al-Auza'i. Haya, Ibn Auni mwingine, Abu Thawri pia nani mwingine? Imam Shafi katika kauli yake mpya Al-Jadid mpya. Naam. Hujataja wafuasi wake hapo, Mashafiia na wafuasi wa Imam Shafi. Haya, endelea. Bukhari umemruka hapo, ndio umekuandika kwa mpangilio. Almuhim, kauli hizo tatu. Masala haya kama tulivyotangulia kusema yana khilaf, kila mmoja anavutwa kwenye masaili ya khilafu kwa hoja ambazo zimemdhihirikia. Kikubwa katika masaili ya khilaf wanasema ahlul ilm, uwe mlaini, yani usijenge msimamo kabla ukawa kama vile watu wa maulidi, kajenga msimamo kwamba maulidi ni ibada, maulidi ni ibada. Kwa hiyo anapobanwa sasa, tupe dalili ya ibada hii, anaanza kupata tabu, kwa kuwa aliitakidi kwanza kabla ya kutafuta hoja. Kwa hiyo wewe kwenye masaili ya khilaf kama haya watakiwa uwe neutral, alafu usikilize zile hoja zikidhihirishwa, zikihudhurishwa. Wao wanasemaje? Wao wanasema hoja yao iko wapi hapo? Hoja yao ni hii na hii na hii. Hadithi hii masihi, hii masihi. Hawa hoja zao ni zipi? Hoja zao ni hizi na hizi na hizi na hizi. Na hawa wanasemaje? Hoja zao ni zipi? Wanasema kwenye masaili ya khilaf uwe hivi. Alafu kile ambacho ukiona kwamba hii haswa ndio kauli ya sawa sawa hii, kwa nguvu ya hoja yake ndio uichukue. Kwa hiyo hata kama utakuwa umekwenda kinyume na shekhe wako, masala ya khilaf yataka ufanye hivyo. Uwe kwanza mpole, usikilize, alafu ushikilie. Bali mimi nimeshikilia hapa. Na ndio maana haya tunayaona kwa maimamu wakubwa. Utakuta mtu kwenye madhehebu fulani, lakini kwenye masala fulani kamkiuka shekhe wake kwenye madhehebu. Kamkiuka shekhe wake kwenye madhehebu. Mfano tumemtaja hapa Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani kwenye watu wa kauli ya pili. Ukiangalia kwenye watu wa kauli ya pili mmemwandika nyinyi Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani. Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani ni katika wanafunzi wawili wakubwa ambao hawakuwa wakimbanduka shekhe wao Abu Hanifa. Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani wa kwanza yeye, wa pili ni Abu Yusuf Yaqub. Ukisikia wanafunzi wawili wa Abu Hanifa walioshuhurika ni hawa, Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani ambaye pia alikuja kumsomesha Imam Shafi, na mwenzake Abu Yusuf Yaqub. Sisi tumeona imamu wake Abu Hanifa ana msimamo gani katika hizi kauli tatu? Jinsi mlivyoandika, Abu Hanifa yuko kwenye kauli gani? Kauli ya kwanza anayesema kwamba usisome Fatiha kwenye swala ya siri wala swala ya jahara. Kwa hiyo mwanafunzi wake amemkiuka Sheikh. Yeye anaonelea vipi Muhammad ibn al-Hasan?
Utaisoma kwenye swala ya siri, swala ya jahra huisomi, kamkiuka shekhe wake. Kweli si kweli? Kwa nini? Anaangalia hoja zilivyomvuta. Tuishileni hapo, sitaki nizungumze masala haya ya musabaqatul imam, japokuwa muda tunao wa dakika 10 takriban, na tungeweza kuyamaliza hata kwa dakika 2 kuyasoma haraka, lakini kuna baadhi ya nukta nataka tuzungumzie kwenye masala hayo ya kumtangulia imamu, kwa kuwa ni mambo ambayo tuko nayo kwa kiasi kikubwa kwenye misikiti yetu. Kwa hiyo tuwekee muda wake mzuri kuja kuyafafanua na kuyazungumza vizuri. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah.